Haleluya. Tang'ang'ania msalaba wa Yesu ndugu yangu, maana kwamba Yesu ni mwema aliyeniokoa.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na ni matumaini yangu kwamba uko mzima, umelindwa na uko na amani ya Bwana Yesu Kristo katika wakati kama huu. Nimekuja hapa nikuletee kipindi hiki kipindi cha baraka, kipindi cha kuinuliwa na kipindi ambacho cha kujenga imani yako na kukufanya ukuwe Mkristo ambaye yuko alert. Leo kuna hii message kuhusu habari za mwisho wa mambo yale Yesu Kristo alisema, ama utawala wa mpinga Kristo ambao unakuja, na kuhusu mambo na namba ya 6666. Maana watu wengi hawajui maana ya hiyo namba ya 6666, lakini tunapoingia kwenye kipindi hiki utaelewa na maana kamili ya 6666. Maana Yesu Kristo alitaja mahali pale, na vile vile ilitajwa na mtumishi wa Mungu Yohana alipokuwa Patmos kuhusu habari za namba, chapa ya mnyama, na vile vile Danieli aliongea mambo hayo, mtu wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo nimekukaribisha siku ya leo uweze kubarikiwa na tuwe na moyo, tungane na wewe upate baraka hizi kwa jina la Yesu Kristo. Usisahau kwamba mtu wa Mungu, unapopata clip kama hii video, unasambazia watu wengine wanabarikiwa pamoja na wewe. Na vile vile baada ya kuwatch message kama hii, usio tu na watch na bila kuacha comment. Wacha comment, ulike na pia wacha comment. Kuna mahali pia kuna kengele iko pale pembeni. Kuna mahali pameandikwa subscribe ambapo pameandikwa na namba za red. Enda unguse mahali hapo, na ukigusa mahali hapo utaona pametokea kengele. Ile kengele, ngusa ile kengele na uende mahali panasema all. Utakuwa umebarikiwa mtu wa Mungu aliye hai. Na hiyo itakuwa ni kwamba utakuwa unapata notification ya wakati wowote tunapoweka wimbo ama tunapoweka message nyingine mpya kama hii, mtu wa Mungu aliye hai. Karibu sana, tubarikiwe na Mungu wa uzima awe pamoja na wewe. Amen.
Nitaung'ang'ania msalaba, nitaung'ang'ania msalaba, msalaba, msalaba.
Haleluya. Msalaba. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Karibu sana mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, nikubariki siku ya leo, niweze kuinua moyo wako na imani yako kwa Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nashukuru Bwana Yesu kwa sababu ya umbali huu ametupeleka, na vile Bwana ametupatia neema nzuri ya kuzidi kuangalia neno na kuliangazia vizuri, tuone kwamba nini ambacho kinachoendelea katika ulimwengu wa sasa. Hii ni part nyingine tu, part 3 ama part 2 ya mafundisho ambayo nilikuwa nayo ya kuhusiana na nyakati hizi na utawala ambao saisi umekuja na nguvu, unakuja na kishindo ili kuhakikisha kwamba Ukristo hautaweza kuendelea. Na ndio nimekuwa nikikuomba kila wakati, mtu wa Mungu, kwamba uwe mtu ambaye unanifuatilia katika channel yangu ili uweze kupokea baraka za Mwenyezi Mungu. Na hivyo kusema kwamba kutaka kunifuatilia ni kusema kwamba unapoona clip kama hii yangu, unaweza ukaingia mahali pale ukasubscribe, ndio wakati unapoweka ujumbe mwingine mpya unapata kwamba unaweza kujua na unaweza kufikiwa na ujumbe ule ambao tumekuwa tukiuandaa. Jambo la kwanza, kabla sijasoma maandiko ambao nataka kuyasoma tu, ambao yanaleta kuamshwa, yani kuamuka, tunaona kwamba kuna alertment ambayo Mungu analeta, na mimi Mungu ananitumia kama sauti ya kuweza ku awaken Christians, kuamsha Wakristo kwenye usingizi ambao tumelala muda mrefu, watu wa Mungu aliye hai, ili Yesu Kristo atusaidie tuweze kupigana na mbinu za mtawala huyu ambaye ni mpinga Kristo. Maana ulisikia anakuja, na ni kweli saa hizi ameshaanza mambo yake, ameshaweka vyombo vyake tayari, amekita mizizi sasa kwenye maeneo mbalimbali, mtu wa Mungu aliye hai. Ni hapa tu kwenye Afrika bado haijabainika vizuri kwamba kuna utawala ambao unakuja kwa nguvu. Kitu moja nimekuwa nikisoma na nikifuatilia kwenye mitandao, vile wamekuwa wakiandika kuhusu utawala wa One World Order Religion. Nilikuja kupatana na kitu kimoja, anasema kwamba huu utawala utahakikisha kwamba umenyang'anya Christianity nguvu, ili Christians wasiwe na uwezo wa kuconvert any other people, kuacha imani nyingine waingie kwenye imani takatifu ya Kikristo. Mimi kwamba tisho kubwa ya utawala huu ni ule tu Ukristo wa kweli, ni ule tu Ukristo ambao ni halali. Hiyo ndiyo tisho kubwa tu ya utawala wa Antichrist, mtu wa Mungu aliye hai. Na ndio unaona wakisema kwamba tunapigana na Wakristo tuhakikishe ya kwamba tumewanyang'anya nguvu, ile oneness waondoe, ile unity ya faith waondoe, ndio tusiwe, ndio tutapanywa kwenye imani, iwe kwamba huyu anaongea hiki na huyu anaongea hiki.
Na ndio unakumbuka Paulo alipokuwa akionya division ya Christianity in the book of 1 Corinthians 1 verse number 10. Kuna mahali Paulo alikuwa anaonya division yetu wa Kristo akisema, I beseech you brethren by the mercies of God that we may all speak the same. Anasema that there may be no division among the body of Christ. Yaani anasema na waomba kwa huruma zake Mwenyezi Mungu kwamba nyinyi wa Kristo muongee kitu kimoja ili kusiwepo na mgawanyiko katikati yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Na Paulo akasema kwamba wakati huyu anaposema kwamba mimi ni wa Apollos ministry, na huyu anaposema mimi ni wa Cephas ministry, na huyu anaposema kwamba mimi ni wa ministry hii, sasa anasema huo ndio mgawanyiko, mtu wa Mungu aliye hai. Na ndiyo tuweze kumaliza huu, ndiyo tuweze kushindana na mbinu za mpinga Kristo, mtu wa Mungu aliye hai. Lazima tuje kwenye imani moja kama Wakristo na tuanze kutetea msingi wa imani ile ambayo Yesu Kristo aliacha. Unakumbuka last time nilipokuwa nikikufundisha kwenye mtandao huu tu, niliongelelea kuhusu habari za kushindania imani iliyokabidhiwa watakatifu wa Mungu mara moja tu. Maana Bible inasema kuna makafiri na watu ambao wamejiingiza kwa siri kwenye injili hii, lakini sababu yao ya kuingia kwenye injili ni kuwaweze kungeuza neema ya Bwana Yesu Kristo iwe ufisadi. Yaani wageuze injili iwe ni mahali pa kupata mali, iwe ni mahali pa kupata pesa, iwe ni mahali pa kupata heshima, mtu wa Mungu aliye hai. Lakini nasema uelewe kwamba mitume waliokuwa mbele yetu walipokuwa wakihubiri injili hii, walijua vile vile kwamba ni wajibu wao wa kuweza kuitetea ile injili ambayo Yesu Kristo alikuwa amewapea, mtu wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo sisi kama Wakristo ndio tusiweze kushindwa na ule utawala ambao unakuja wa mpinga Kristo. Jambo la kwanza, lazima tukue firm katika imani zetu, watu wa Mungu aliye hai. Na jambo la pili, lazima tuondoe huu tofauti wa Christianity maishani mwetu. Ndio isiwe kwamba ati huyu ni wa dini hii na huyu awe ni wa dini hii na huyu awe ni wa dini hii. Lazima tukubaliane kwenye imani moja. Na kile kinaweza tukubaliane kwenye imani moja, mtu wa Mungu aliye hai, ni sisi sote kurudi kwenye msingi ule ambao ulikuwa Yerusalemu. Maana Christianity haikuwa mbili, ilikuwa ni moja tangu Yerusalemu, mtu wa Mungu aliye hai. Ni kitu tu kiliingililia mahali, yaani ni msingi tu mwingine ambao shetani aliinua katika maisha ya watu na wakajitenga na ule msingi ambao ulikuwa ni original. Maana msingi original ulianza hapa chemba wakati mitume walipokuwa wakiomba, hapo ndipo msingi original ulianza, na true Christianity ikaanza mahali pale. Na waliposimama kwenye mkutano wa hadhara wakahubiri injili ya Yesu Kristo na watu walipookoka, sasa ndipo unaona kwamba watu hawa walitembea wakifungua makanisa kila maeneo, lakini hawakuwa wanayaita na majina yao wenyewe. Wangeita kanisa la Yesu Kristo la neema kwenye mji na kwenye ile tauni ambao walikuwa wameiweka mahali pale, mtu wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo kitu cha kuogopa mahali hapa na kitu cha kufanya siku za leo ni kushauri wa Kristo ili kwamba turudi kwenye imani, turudi kwenye msingi ule wa Yesu Kristo na mitume. Kumbuka Yesu Kristo alipokuwa akiongea kuhusu nguvu ya hii utawala wa mpinga Kristo, alisema itapata nguvu wakati itakapokuja na ipate kwamba Mkristo tayari amelala usingizi. Maana alisema usingizi ndiye adui mkubwa wa hii mbegu ya magugu, mtu wa Mungu aliye hai. Alisema walipolala usiku, hapo ndipo adui alikuja na akapanda mbegu mbaya, akapanda false prophets, akapanda false Christianity. Ilipandwa wakati ambapo kanisa lilisinzia na likalala, mtu wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini leo hii nimekuja mahali hapo tunapoendeleza kwenye ujumbe huo, nikupatie siri kubwa ya kupigana na huu utawala. Na point number 1 ni hiyo ya kusema kwamba we have to make sure that we are awake spiritually. Na kukuwa awake spiritually, mtu wa Mungu aliye hai, ni lazima you have to devote ourselves katika hali ya maombi na kupigania imani, kupigania wokovu wetu kwa jinsi inavyotakiwa, mtu wa Mungu aliye hai. Ndiyo tukisimama tukiwa awake spiritually tutaweza kushinda mbinu za mpinga Kristo. Kuna wadi ingine ambayo Yesu alisema, kabla sijasoma hii maandiko. Yesu alisema namna gani? Yesu aliongea kuhusu habari za mwenye nyumba in the book of Matthew 24, ukiangalia 24:43, anasema ni nani mwenye busara ambaye hatakubali kulala usingizi ili adui akikuja asije akafunja nyumba yake na akapata hasara. Kwa hivyo Yesu alisema kwamba tutakapokuwa tumelala usingizi, adui atakuwa na njia nzuri, atakuwa na nafasi nzuri ya kuingia na kuteka nyara.
Utawala wa Yesu Kristo katika maishani mwetu. Kwa hivyo nimesema kwamba ndiyo tuweze kushinda mambo haya mpendwa, lazima tuwe spiritual awake. Hebu angalia moja kati ya unabii ambao Yesu aliongea kwenye ile kitabu cha Mathayo 25 kuhusu mambo ambayo hayana budi kukuja, mtu wa Mungu aliye hai. Na Yesu Kristo nilisema kwamba ni mambo ambayo alinena, na yale ambayo alinena zamani zile yanatimia na yaliungwa mkono na wale mitume ambao walikuwa baada ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hebu sikia mtu wa Mungu aliye hai anasema nini? Hiyo ni Mathayo 25 na mstari ule ambao ni wa kwanza. Inasema hivi: ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Anasema watano wao walikuwa wapumbavu na watano wao wenye busara. Anasema wale waliokuwa wapumbavu walisitwaa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Haleluya! Hebu sikia neno mtu wa Mungu aliye hai. Maana nimekuambia juzi, nimekuambia kwamba Paulo alisema kwamba siku ya Bwana Yesu Kristo haiwezi kuja kabla hakujakuwa na ukengeufu, yaani hakujakuwa na spirit ya apostasy. Hakujakuwa na spirit. Siku ya Bwana Yesu haitakuja kama mambo hayo haijatimia. Na saa hii tunapoongea, mtu wa Mungu aliye hai, roho ya apostasy tangu mwaka wa 70 AD imeshakuwa imefanya kazi sana katika maisha ya watu wengi na kuwakengeusha na kuwatoa kwenye imani ile ambayo ni ya kweli. Ikija kufikia mwaka wa 1990s ndipo sasa shetani alichukua na akaingia, akaanza kuleta wahubiri wa uongo, akaanza kuleta manabii wengi ambao ni wa uongo, na wakaingia kwa kasi wakiwa na miujiza, wakiwa na ishara ambazo si kawaida, na watu wengi wakatekwa nyara. Hata leo hii wako ndani ya matelevisheni na watu wengi wanawafuata na watu wengi wanawasikiliza, na hata wao wenyewe ambao wanahubiri wanajua vizuri kwamba they are not in the true foundation. They know the truth that they are not true in the true foundation of Christianity. Wanajua kwamba wako mahali pale kwa ajili ya kifedha, kwa ajili ya kupata pesa na heshima. Na hapo ndipo unasikia mahali hapa Yesu alipokuwa akiongea kuhusu ufalme wa mbinguni, alisema umelinganishwa na wanawali 10 ambao waliwacha taa zao wakaenda kumlaki bwana harusi. Amesema watano wao walikuwa ni wapumbavu na watano wengine wao walikuwa ni werefu. Anasema wale watano walikuwa werefu, kile kilifanya wao werefu ni kwa sababu walipochukua taa zao walichukua na mafuta ndani yake na wakaenda kumngojea bwana harusi. Lakini wale wapumbavu walipochukua taa, walichukua taa ambayo haina mafuta, mtu wa Mungu aliye hai. Mimi kwamba walitegemea mafuta ya kununua, walitegemea mafuta ya kutoka kwenye mifuko yao. Yaani hawa ni wale Wakristo ambao ni bandia, ni wale Wakristo ambao ni magugu, ambao hawataki kufuata mambo yale Yesu Kristo alianzisha, ambao hawataki kufuata msingi ambao Yesu Kristo aliacha. Na hapa amesema kwamba wote walipokuwa wamechukua taa zao kwenda kumngojea bwana harusi, Bible imesema bwana harusi akakawia, na alipokawia wote wakalala usingizi. Haleluya! Huu ndio ule usingizi Yesu alionya, akasema wote walilala usingizi. Wao walikuwa werefu, wao walikuwa ni wapumbavu, wote walilala usingizi. Na Bible inasema nini, mtu wa Mungu ali? Maana usingizi sio mwisho. Mimi kwamba hata kama Wakristo tulilala usingizi na shetani akachukua nafasi na akaanza kupanda magugu, ina maana kwamba sio mwisho wetu, tunaweza tukaamushwa. Maana Bible inasema ya kwamba walipolala usingizi, kwenye mstari wa 6 unasema, lakini usiku wa manane pakawa na kelele, aya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Maana mara wakaondoka wale wanawali wote wakazitengeneza taa zao. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema kwamba hata hivyo, hata kama walilala usingizi, hata kama walisinzia, hata kama adui alikuja na akapata wamelala, Biblia inasema kuna sauti ambayo ilitumwa na Mwenyezi Mungu, na sauti ikatokea kwenye usiku wa manane, ikaanza kusema amkeni, ikaanza kusema aya amkeni. Na hivyo tunavyoongea kuhusu mambo ya mwisho huu na mambo ya utawala wa Antichrist, hiyo ni sauti ya kuamsha mtu ili aamke kwenye usingizi yule ambao amelala. Maana dunia inaisha hivi karibuni na Yesu Kristo anarudi, mtu wa Mungu aliye hai. Ole wake mwenye ambaye atakayebaki kwenye mikono ya utawala wa Antichrist, maana utakuwa ni utawala wa mateso, utakuwa ni utawala ambao utaweza kununua chochote, utaweza kupanda chochote, utaweza kuajiriwa mahali popote ukiwa hujawekwa alama ya 666 maishani mwako, mtu wa Mungu aliye hai. Na ndio unasikia Biblia inasema ya kwamba sasa usiku walilala, maana Bwana Yesu alikawia, maana Bwana harusi alikawia. Bwana harusi ni Yesu Kristo. Taa ni wokovu, mafuta ni Roho Mtakatifu wa Mungu aliye hai. Kwa kuwa namba 10 ni kungojea mtu wa Mungu aliye hai. Lakini inasemekana kwamba wote wakiwa wamengojea, maana hata wale ambao ni bandia wanangojea na wale ambao ni original Christians wanangojea. Lakini Bible imesema walilala usingizi, na walipolala usingizi, Mungu aliye juu mbinguni, kwa sababu ana upendo na wale ambao wameokoka, ana upendo na wale ambao wameitwa, ana upendo na wale ambao wako kwenye msingi wa neema. Bible inasema akatumana sauti ikatembea usiku ikisema, aya, amkeni, maana bwana harusi tayari amefikia. Na Biblia inasema ya kwamba walipoamuka wote wakaanza kutengeneza na kutayarisha taa zao. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sasa kuliingia kisaasaa, mtu wa Mungu aliye hai, kwa wale ambao walichukua taa zao na asikuwa na mafuta, waliingia kwenye kipindi cha kukimbia kimbia, kipindi ambacho ni cha hofu. Bible inasema kwamba na matokeo yake wakafungiwa nje, maana hawakuingia. Kwa sababu gani? Maana walitembea na Ukristo ambao ni feki, walitembea na Ukristo ambao hauna kujazwa na nguvu za Mungu aliye juu mbinguni, walitembea na Ukristo ambao haujajengwa juu ya msingi wa neema, walitembea na Ukristo ambao mtu wa Mungu aliye hai hautambulikani mbinguni. Na ndiyo Bible inasema ya kwamba sasa wakati bwana harusi alipokuja, wale ambao walikuwa tayari ni wale wenye watano walikuwa na busara, maana taa zao zilikuwa na mafuta. Na Bible inasema wakaingia kwenye karamu na mlango ukafungwa, mtu wa Mungu aliye hai. Sasa ukaingia ile neno iliyosema ole wao, ole wao ambao watakaokuwa wanakaa huku duniani, maana mpinga Kristo atakuwa yuko mahali pale na atakuwa amechukua nafasi ya kutawala ulimwengu mzima. Na hapo ndipo sasa kutatokea ile neno ambayo ulisikia mtu wa Mungu aliye hai, ambaye Danieli alisema ya kwamba watu watawekwa chapa ya mpinga Kristo kwenye nyuso zao na kwenye mkono wa mtu wa Mungu aliye hai, na itakuwa kwamba huwezi kununua na huwezi kuuza kama hauna chapa ya mpinga Kristo. Wakristo wengi hawajaelewa true meaning of 66666, mtu wa Mungu aliye hai. Lakini leo nikusaidia kuelewa true meaning ya 6666 katika Biblia nini, mtu wa Mungu aliye hai. Jambo la kwanza, kuna neno ambazo zilitumiwa kwenye Biblia kwa wakati, na hizo zikatumiwa mara nyingi, na zikitumiwa mara moja ama mbili ama mara tatu, zinaunga doctrine, mtu wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo ina maana kwamba kwenye Biblia, kama hapa saisi umesikia walikuwa ni wanawali 10 waliowasha taa zao wakaenda kumlaki bwana harusi. Hakuna wanawali 10 ambao wanaweza kuolewa na mtu mmoja, mtu wa Mungu aliye hai. Hiyo ni namba ambayo ilitumiwa mahali pale ikamaanisha kungojea. Mimi kwamba namba 10 in the Bible inamaanisha kungojea mtu wa Mungu aliye hai. Naweza kuthibitishia saisi na maandiko. Ukiangalia Biblia imesema walikuwa ni wanawali 10 waliowasha taa zao wakaenda kumlaki bwana harusi. Hakuna bwana harusi huwa anaoa wanawali zaidi ya mmoja. Huwa harusi inaandaliwa kwa mtu mmoja, bibi na mke, mtu wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo lazima ujue kwamba namba hii ni namba ya kungojea mtu wa Mungu aliye hai. Na ndio unaona kwenye Biblia tuko na 10 commandments. 10 commandments zinamaanisha kwamba sio perfect, zinangojea asiyakamilika, zinangojea the perfect law of Christ. Kwa hivyo namba 10 ilitumika kama kungojea mtu wa Mungu aliye hai. Hata wanafunzi wa Yesu Kristo walingojea siku 10 ili wajazwe na nguvu za Mungu aliye juu mbinguni. Namba 10 kwenye Biblia ilimaanisha kungojea mtu wa Mungu aliye hai. Hapa tumepata namba 5. Namba 5 imesema watano walikuwa ni wajinga na watano walikuwa ni werevu. Namba 5 kwenye Biblia, mtu wa Mungu aliye hai, ina symbolize secret, inaonyesha siri. Ni namba ya siri, mtu wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo ukisikia namba 5, namba 5 kwenye Biblia inamaanisha secret. Tuko na huduma 5 za Roho Mtakatifu wa Mungu aliye hai. Tuna mtume, tuna mwalimu, tuna nabii, tuna mwinjilisti na tuna pastor. Hizo ni huduma 5 ambazo Yesu Kristo aliacha, na haimaanishi kwamba huduma zote ni 5, maana kuna uimbaji vile vile, kuna karama za kutenda miujiza, mtu wa Mungu aliye hai, lakini huduma ni 5 ambazo zimetajwa. Mimi kwamba ni secret. Ukiangalia Daudi alipoenda kumuua Goliati, alichukua mawe 5 na hakumuua na zote. Mimi kwamba namba 5 ina maana yake mtu wa Mungu aliye hai. Na cha mwisho, ukiangalia Musa alipokuwa akitengeneza mafuta mazuri ya kumwagilia watu makuhani, aliambiwa na Mungu kwamba aingie msituni atafute mafuta, atafute miti ya aina 5 iliyo na harufu nzuri. Mafuta ile ambayo iliitwa olive oil, anointing oil ambayo ni ya thamani ya Biblia, ilitengenezwa na vifaa vitano vya miti mizuri iliyo na harufu nzuri. Mimi kwamba namba 5 means secret. Kuna namba 6, mtu wa Mungu aliye hai. Ndio tuingie bila kupoteza wakati. Bila kupoteza wakati, mtu wa Mungu aliye hai, tuingie kwenye hiyo namba 6 ndio uone siri kubwa ya 6666 maana yake ni nini. Jambo la kwanza, namba 6 kwenye Biblia huwa inaonyesha man. Number 6 means man. Number 6 in the Bible inamaanisha mwanadamu, man.
Maana mtu aliumbwa siku ya sita, mtu wa Mungu aliye hai. Na hiyo neno sita imeshatumika in the book of Daniel, wakati ibada kama hii ilifanyikanga ya kwamba waanze kuabudu sanamu ya mfalme, kulitumika hizo namba mahali pale. Utaona kwamba 666 ilitumika mahali pale, maana ile image ilikuwa ni ya 66 66 urefu wake, na zile sauti ambazo zilipigwa zilikuwa ni aina sita. Kwa hivyo namba 666 imeshafanyika in the Old Testament kwenye in the book of Daniel. Danieli mahali pale, mtu wa Mungu aliye hai. Na sasa hiyo Danieli ilikuwa ni kivuli cha wakati huu wa sasa, maana Old Testament na yale mambo ambayo ilifanyika kwenye Old Testament yalikuwa ni kivuli cha New Testament, mtu wa Mungu aliye hai. So 666 imeshatumika in the Old Testament, na hivyo ni kusema kwamba namba 6 means man, number 60 means worship, number 600 means war. Kwa hivyo namba 600 inamaanisha vita, namba 60 inamaanisha worship, na namba 6 inamaanisha man. Kwa hivyo ukiangalia namba 666 maana yake nini, mtu wa Mungu aliye hai? Ina maana ni war, maana namba 60 ni worship, ni war, ni vita. Namba 60 ni worship na namba 6 ni man. Kwa hivyo itakuwa ni war, worship, man. Yaani itakuwa ni vita vya kumwabudu mwanadamu, mtu wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo hiyo namba itawekwa kwenye kipaji cha uso na kwenye mkono, mtu wa Mungu aliye hai. Utakuwa huwezi kununua na huwezi kuuza kama huyu na hiyo namba, mtu wa Mungu aliye hai. Na hapo ndipo nimesema kwamba itakuwa ni huruma kwa wale watu ambao watakaoachwa na rapture. Wale watakaoachwa na unyakuzi wa Yesu Kristo watakuwa ni mahali pa hatari, maana utawala wa mpinga Kristo sio wa mchezo, ni utawala uko wa kimabavu, ni utawala wa vita, ni utawala ambapo hauna amani. Ijapokuwa nimesema kwamba kampeni ya mpinga Kristo itakuwa ni kampeni ya kusema ninaleta amani duniani, naleta amani, nimekuja kumaliza vita vya kinuclear bombs. Watu watamchagua kwa kusema kwamba analeta amani, na hiyo kusema ameleta amani, ndipo sasa ile destruction iliyonenwa na Paulo itakayotokea, mtu wa Mungu aliye hai. Maana Paulo alisema kwamba watakaposema kwamba kunaletwa amani, ndipo destruction itakapotokea. Hebu nimalizie na mstari ambao umesikia Paulo akisema. Hiyo Wathesalonike wa kwanza, hiyo sura ambayo ni ya 5 na mstari wa 3, usikie kitu ambacho Paulo aliongea mahali pale. Anasema hivi Paulo. Paulo anasema namna hii. Anasema hivi Paulo. Anasema, lakini ndugu zangu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana nyinyi wenyewe mnajua ya kuwa siku ya Bwana Yesu Kristo yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani. Sikia mtu wa Mungu, wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiliapo ghafla kama vile mtego umjiliavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Amen. Nimesema mpinga Kristo yeye atasema kwamba amekuja kuleta amani duniani, na watu watamwabudu, watu watamkubali, watu watampitisha wakisema kama kumetokea kiongozi wa dunia nzima anayesema kwamba is coming to end the war, to end nuclear wars, to bring peace. Watu watamchagua kwa hiyo kampeni yake, mtu wa Mungu aliye hai. Na hapo ndipo Bible imesema kwamba litakapotimia neno hii, inasema kwamba watakaposema kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo ghafla kama vile mtego umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Kwa hivyo Wakristo, ni vizuri tujue mambo haya, tuyafuatilie mambo haya, tuyajue vizuri, ndio tujue jinsi ya kujiami, tujue jinsi ya kukaa kwenye imani, mtu wa Mungu aliye hai. Na ndio maana kila wakati nimekuwa nikisema kwamba ni wakati wa kupigania imani, ni wakati wa kushindania imani yetu, watumishi wa Mungu aliye hai. Imani ya Christianity ni imani takatifu na ni imani ambayo ya kipekee ya kumuokoa mwanadamu peke yake na jehanamu. Hakuna imani nyingine hapa chini ya jua ambaye Mungu aliitoa iwe ya kumuokoa mwanadamu na jehanamu isipokuwa imani ya Kikristo. Na ndio unaona kwamba mpinga Kristo anapigana kabisa ahakikishe kwamba imani ya Christianity imeisha nguvu, mtu wa Mungu aliye hai. Mungu akubariki na Mungu akuinue sana, mtu wa Mungu aliye hai. Tutaendelea kutoka next time kwenye huo mstari, tutaendelea mahali hapo tumefika, na Mungu wetu wa mbinguni atatubariki. God bless you so much. Amen.
Nitaung'ang'ania msalaba, nitaung'ang'ania msalaba, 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 bila kujali kitu chochote.
Hallelujah. Msalaba. Hallelujah. Oh. Mimi msalaba, msalaba, msalaba,
Nitaung'ang'ania msalaba, nitaung'ang'ania msalaba,